Asante sana, asante sana kwa majina ni Kennedy Songa Songa. Mimi hiyo mambo ya mada mimi sitaangalia sasa. Niko tuna vitu mingi, vitu mbili na sawa na ya Babu Ongili. Sawa, hakuna naona. Hakuna noma, utakaa hapo. Yeye ni speaker na I'm recognizing you, Mr. Speaker, for giving me this chance to address people of Kenya. Mimi nasema hivi, namba moja, kusema tu kweli, mimi nashangaa sana mahali Kenya. Saa hii Kenya ni hatari sana hata kuliko South Sudan. Kenya ni hatari sana kuliko Congo. Kenya ni hatari sana kuliko Somali. Kenya ni hatari sana kuliko Iraq. Kenya ni hatari na dunia mzima, dunia mzima countries zote ni around 10,900 na lakini kwa insecurity Kenya namba moja. Kenya namba moja, kusema tu kweli. Sijawahi ona, wacha tu niongee itoke kwa moyo yangu. Sijawahi ona mwanaume unachinja binadamu kama wewe, mandugu zanguni, unaanza na kichwa, unatoka hapo na to make it worst.
Matiti naenda.
Wewe acha ukanga bwana. Nasema hivi, to make it worst, umechinja kila kitu, matiti umechinja, kila kitu umechinja, na
Kwa nini umesema matiti? Na si mimi nimesema matiti.
umekata kila kitu, na ukisachinja mtu hata kondoo hatuwezi chinja hivyo. Hata kondoo utapata ngozi iko pande ile, hata ng'ombe ngozi iko huko, lakini hii ni mbaya, ni mbaya kabisa. Lazima tuseme tu kweli, hatuna government na watu huwezi sikia wanachinja mtoto ya ambaye baba yake ako na pesa, wanachinja tu mtoto ya watu wa kawaida kama sisi. Unapata tu kama hustlers ndio wanachinjwa. Mboni waendi Karen, hata waende Westland kuchinja mtu? Mbona waendi? Na mimi nasema bwana, dunia ndio kusema tu kweli, nataka kumwambia wazazi warning, kama uko na watoto mandugu zanguni, angalia mtoto yako sana. The more unalea mtoto yako unamwambia daddy daddy, akiiba pesa yako bona daddy daddy, akitoka nje late bona daddy daddy. Aki, I'm telling you the truth. Ile siku utasikia simu, yeye ndiye amechinja mtoto ya mtu, wewe ndiye unaleta kitu kama hiyo. Mtoto yako anaingia kwa nyumba saa 3 na wewe unaingia kwa nyumba saa 1. Hujui hiyo unalea mwizi. Ametoka wapi na bado anasoma? Wazazi lazima tuangalie nyuma. Hii mvua ilianza kunyesha na wapi? Mtu kama ule ni kama alisumbua hata mama yake ama baba yake sana. Baba yake hakuchinja mtu, guka yake hakuchinja mtu, yeye mbona anachinja mtu? Mbona anachinja mtu? Mimi ndiye something, mimi nashukuru kabila yangu sana. Ujinga kama hii huwezi pata na Jaluo. Huwezi, I'm telling you the truth. Jaluo huwezi fanya ujinga kama hii.
Okonyali bwana.
Hata kama sometimes najigambe, wacha tujigambe. Mimi saa hii nimekaa sana, lakini ule aliua watu kwale, tulisikia ati anatoka Western.
Ah,
Walisema hivyo. Lakini huyu tena aliua mtu Mathare ni Mkamba. Kweli ama si kweli? Ni mkuu kweli. Umesasikia Mondi Onyango nini ameua mtu? Na Jaluo ndiye anapenda mapenzi sana. Kama Mkamba ajui mapenzi ni nini, anachinja mtu. Na Jaluo anajua mapenzi, utamu ya mapenzi, achinji mtu. Mkamba ni mtu hata hawezi tuma fare, mtu akule mara mbili, anaenda kuchinja mtu. Au. Jaluo anaweza tuma fare mara 10, na ukikuja baada ya kuchinji, hawezi kuchinja, anakupea chakula kule na baada atakupea pesa urudi. Nataka kumwambia hii watu ni kitu mbaya sana. Bwana, mimi nasema kwa hii dunia, kwa watu wazima, wacha niseme tu, hakuna kitu tamu kwa hii dunia kama msichana. Hakuna.
bwana msichana ni mtamu.
Nasema bana, rudia, hakuna kitu tamu kama msichana. Imeshinda hata chapo, imeshinda nyama, umeshalala na yeye na bado unamchinja.
Yapo kwa Songa Songa.
Hakuna kitu mbaya, umechafua mwili yake, Umechafua mwili yake, amekupea na roho moja. After kuchafua, mbona kuacha huyu hata huyu msichana aende mguu? Namaliza. Nasema mbona hakuacha huyu msichana aende hata mguu? Aende hata mguu. Mtu apatane kwa barabara ampe aende nayo. Umemchafua, unamchinja. Wakamba, huyo Mkamba anafaa chinjwe yeye pia. Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi. Wajaluo wanasema wako kwa serikali ya Ruto, Mr. Speaker. Wanasema wako ndani. Mbona Mkale akishikwa anaachwa anaenda kwa disco matanga? Kibeta alikuwa mtu Mkale, aliachwa akaenda disco matanga huko Western. Ukweli ama sio kweli?
Kweli?
Jaluo Richard Otieno yeye ameuawa.
Amolo.
Bado unasema uko kwa serikali ya nani?
Richard Amolo.
Alafu nilisikia kuna msichana mwingine pia anasumbua babu. Nataka kumwambia anaitwa sijui Women Rep, sijui ni Wamboi, sijui Wamboi.
Wamboi nani?
Sijui Sheril Wamboi.
Tutapiga yeye matako.
Nataka kumwambia wewe Sheril, achana na babu wako na bibi yake.
Tutapiga yeye matako. Tutapiga yeye matako.
Babu wako na bibi yake, hatutaki mambo ya ujinga. Utakuja kuharibu jina ya babu Ongili na hatutaki.
Hatutaki.
Tuko na yeye na plan na kuna bibi yake, upende usipende, akutaki. Akutaki. Kama lazima kutake, tuko na Wajaluo wengi wataenda na babu, lakini si wewe. Usikuje mtoto ya Ongili vile unakuja kama umetumwa madamu. Ukitokanga kama ametumwa ama ametumwa aseme mapema. Na hii mambo ya kuchinja watu bila speaker, tuongeeni mandugu zangu.
Aya, mimi naongea kama vile ninavyojulikana na kutambulika, jina langu naitwa Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Mimi wacha kwanza niambie ndugu yangu mwenye ametoka hapa, Maina Njenga, yeye unamuita ati yeye ni mkubwa wa Mungiki. Wewe uko na nini? Wewe mwenyewe umeenda ukafanya nini ukajua yeye ni mkubwa wa Mungiki? Wacha nikwambie ile kitu tunataka tuseme hivi. Wacha niwaambie, ninajua mtanipinga, lakini wacha niwaambie, wakati mtu akishasamehewa dhambi huwa amesamehewa na ameondolewa. Hata kama walikuwa wanaitanga Maina Njenga tena ni mkubwa wa Mungiki, Maina Njenga sasa yeye ni bishop na yeye ni kiongozi kama viongozi wengine. Na mimi ile kitu nataka kusema, hii neno ya kuharibia jina Maina Njenga kila saa ni Mungiki, tunataka tuachane nayo. Wewe kama unaona wewe ni Mungiki, jipeleke kotini. Wachana na Maina Njenga, muache kama vile matako zimeachana ama vile mtoto ameacha matiti. Ninawaambia hivi, hatutakubali muharibienge viongozi jina. Mtakuwa mnaharibia viongozi jina mpaka lini? Mimi nasema hivi, hao watu wa mlima hao wenyewe si ndio waliweka Ruto hapo? Saa hii sasa Maina Njenga ameingia hapo, wanaanza kuharibia Maina Njenga jina. Ile kitu ingine nataka niseme hivi. Mimi nimeona Gachagua, na Gachagua yeye mwenyewe anasema hata Ruto afufue, hata afufue Dedan Kimathi, afufue Kenyatta, sijui afufue Kibaki. Wacha nikwambie Rigathi Gachagua, una roho chafu kama ya shetani, na wewe hauwezi kuwa kiongozi wa taifa la Kenya. Tumeona umepeleka mshene kama mama wa Balcon kule Amerika kwa Trump. Umetaka usaidiwe urudi kwa serikali. Mimi nakwambia Gachagua, ile kitu yenye kiko beba laana ya Mama Ngina yenye alikulaani nayo. Rudisha mbuzi, rudisha na kondoo za wenyewe.
Wewe.
Ile kitu tunasema hivi, mimi ninasema hata unipige na mawe, nitasimama nikisema Ruto anarudi tena.
Huu ni ng'ombe gani huyo? Huu ni ng'ombe gani wanarusha mawe?
Na ile kitu mimi nikimalizia, nataka niseme ndio, jambo linafanyika kwa taifa letu si mzuri.
Enda urushie mamako mawe. Kama unafikiria hapa kuna bibi hapa.
Maafa si mazuri. Maafa si mazuri. Na mimi nasema Mheshimiwa Rais, fanya uchunguzi, hata DCI waweze kufanya uchunguzi ni wakina nani wanaua vijana wetu.
Kama uko na mapende ile rusha mawe tena ghasia.
Sio vizuri, maana hao vijana hao ndio viongozi wa kesho na ni ndoto yao inauawa. Kwa hivyo mimi nikimalizia nasema hivi, Maina Njenga aheshimiwe na abaki kuheshimiwa, na yeye ndo atakuja kuwa kingpin wa Mount Kenya whether you like it or not. Maina Njenga hoi.
Tulia, tulia kidogo, tulia. Peane tu, peane.